Kwa hiyo toka jinsia msigombane nao. Mnaelewa kwamba huyu jamaa shida iko ndani. Piga magoti tu, ambie warehemu Mungu. Sawa eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona neno linapita afu mtu anasinzia, ujue shida iko wapi? Mtu wa ndani dhaifu sana. Dhaifu sana. Hivi uliwahi kuona mtu anakula ugali afu anasinzia? Anakula pilau anasinzia? Mimi sijawahi kuona. Yaani anakula hivi alafu hivi sijawahi kuona. Lakini ukitangaza habari ya neno, usingizi. Wewe unasoma Biblia? Ukianza kusoma Biblia nini? Usingizi umetoka wapi? Anza kuangalia tamthilia, usingizi uko macho. Kunywa pombe, usingizi uko macho. Mipira Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba, mwako wako macho yamefuka yani. Ukisoma neno usingizi, mahubiri usingizi. Yanga wamesimuka. Wako na wachungaji wanapenda mpira, wamekufa, wafa. Wako maaskofu wamekufa. Na wengine kabisa wanaacha siku ya ibada, wanapanga roho. Mzee wa kanisa hapo, weka hapo kwenye ibada. Yeye yuko wapi? Huyo mapepo yamemtoa, yamepeleka wapi? Mpirani. Nani aliyekwambia mpira ni mapenzi ya Bwana? Nani aliyekwambia? Eh? Wewe, mimi nilikuwa mpenzi wa mpira. Umeelewa? Yesu kwa anajua kunyosha. Mimi nilikuwa mpenzi na mpenzi wa Yanga. Umeelewa? Ukiingia chumbani kwangu ilikuwa ni Yanga mtupu njano. Soksi nini na njano, taulo njano. Yaani kila kitu njano. Nilikuwa nafanya mpango wa kushona suti zote njano, mwanzo mpaka mwisho. Lakini Yesu akanikamata. Aliponikamata akaondoa takataka zote, fagia zote, akiwa kaigeuza kwa Yesu. Nikachana yote, makaratasi yote toa na mambo yote toa kabisa. Fukuzi hapo. Hapo nikaanza kusoma Biblia sasa. We, Biblia ni tamu. Hey.
Amen.
Biblia ni tamu. Ndio maana nazo akili. Yaani ukiwa usome Biblia akili huna. Nazungumzia akili za kiroho. Sasa mchungaji alitukana. Akili za kiroho. Akili ya kimungu inayokufanya usilewe, usiibe, usizini, useme uongo. Hiyo ni akili ya kiungu, sio akili za kibinadamu. Haleluya. Haleluya. Na umebahatika umesoma, una elimu nyingine ya hii ya kimwili, alafu na elimu ya kiroho. Wewe patamu hapo. Yaani unasikia unatesa kwa zamu, sawa? Unatesa kwa nini? Kwa zamu. Yaani wewe unatesa. Unatesa hapa, unatesa na mbinguni. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yaani Biblia ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu. Haleluya. Yaani hakuna kitu kitamu kama Biblia. Yaani hakuna kitu kitamu kama neno. Ni mkate, tena mkate wa uzima wa milele. Yaani ni mkate wa uzima wa milele, mkate wa uzima. Ayayayaya. Mkate wa uzima wa milele, mkate. Ndio maana saizi hapa niko hapa mimi kukulisha wewe mkate. Lakini ukiwa ndani hauko vizuri, huu mkate unautema. Lakini kwa yule ambaye hayuko vizuri, huu mkate anaumeza, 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 halafu unakuwa ni jitu la kiungu, ni jitu kama komando wa kiungu, komando, komando kweli kweli. Oh, haleluya, haleluya. Ndio maana Daudi anasema kwamba mimi kama alipopewa mavazi yale ya na mfalme bwana, hebu vaa hii ukapigane kule. Kwanza akavaa akasema, hii sio size yangu hii, toka kule. Akakumbuka ile, akakumbuka kule alikotoka, sawa? Akakumbuka kule mazoezi yangu ya kiroho alipokuwa anafanya mazoezi. Unajua kule alikuwa anafanya mazoezi ya kiroho ya kupambana na dubu, wale mapepo, yale majitu, yale mashetani, alikuwa anapambana na washinda. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho akipambana akishinda, na ulimwengu wa nyama atashinda katika jina la Yesu. Atashinda katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Yaani ukishaona umefeli kwenye ulimwengu wa roho, ujue na ulimwengu wa nyama utafanya nini? Utafeli. Ukishinda kule kwenye ulimwengu wa roho, ukishinda na nje utashinda. Haleluya. Haleluya. Wewe mwako Unaenda kuzini, si ulishashindwa kwenye ulimwengu wa roho, ulishashindwa. Sawa sawa, ulishakamatwa, wakakuminya, wakakufunga, wakapeleka jela. Halo? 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 Mama, unamtukana mume wako, unampandisha na mshusha. Sio wewe unayempandisha mshusha, ni mapepo yanampandisha na mshusha. Na wewe ukipandisha na yeye atakupandisha na kushusha, mtashushana. Mwisho wa siku kalagabaho. Mbona unaanza kujuta baadaye? Nini? Mapepo, maroho yamekuingia, mdomo mchafu kama nguruwe. Nini? Mapepo ya roho chafu, maneno. Mama, ulimi wako, ulimi, tatizo liko wapi? Mtu wa ndani ni mchafu, una mdomo mchafu, mitusi na kumsengenya mume wako na kumtukana na kumsema vibaya huyo mume. Wenzako wanamtafuta mume leo usiku na mchana, wangempata mume wako huyu watamchukua tu. Wewe usimemchoka, wenzako hawajachoka, wanamtafuta hawajampata. Wewe unamuona mbaya kwa wengine mzuri, lakini shetani anakutazamisha vibaya kwa mume wako, umuone vibaya. Ni maroho yaliyokaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote. Kwa hiyo mtu yeyote akitaka kunifuata amesema na ajikane, ajituke nini? Msalaba wake, afanye nini? Anifuate. Mambo mangapi pale nimesema? Matatu. Halo? Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja eh? Okay. Kwa hiyo kujikana, kubeba msalaba, kumfuata. Hilo ni muhimu sana ulijue. Kujikana kwa ajili ya Kristo kunaweza kumaanisha nini? Twende hapo. Naanza kimoja hicho. Kujikana kwa ajili ya Kristo kunaweza kumaanisha nini? Namba moja, kuacha ndoto zako, malengo yako, mambo unayoyapenda na kumwendea Yesu ili akupe ndoto mpya, malengo mapya, mawazo mapya, nia mpya. Kujikana kwa ajili ya Kristo kunaweza kumaanisha moja, kuacha ndoto zako, malengo yako, mambo unayoyapenda na kumwendea Yesu ili akupe ndoto mpya, malengo mapya, mawazo mapya, nia mpya. Kujikana kwa ajili ya Kristo, lazima uache ndoto zako. Sasa simaanishi malengo yako au mipango fulani, Namaanisha kuna vitu unavipenda ambavyo ni chukizo kwa nani? Kwa Kristo, lakini kwako unaweza vikawa vinakufaa. Sawa eh? Sawa sawa eh? Sawa sawa. Kuna vitu kuna vitu navitaka. Inawezekana labda unataka sana watotos, totos. Toto nikisema totos unajua? Tatizo la Daudi lilikuwa ni totos. Totos ni nani? Sema bwana, sema vizuri.
Mwanamke.
Sema vizuri bwana.
Mwanamke.
Mbona usemaje vizuri? Sema vizuri.
Mwanamke.
Haleluya. Haleluya. Wanawake au wasichana, sawa? Ndio tatizo kubwa la Daudi, sawa? Daudi ni mfalme, lakini alikuwa na tatizo moja la nini? La totos, sawa? Inawezekana uko hapa. Uko hapa umeokoka vizuri, lakini shida ulionayo ni nini? Mambo mengine ni safi, yani mambo mengine uko smart kwa mambo mengine, lakini kwa habari ya totos ni shida. Ni mhubiri mzuri sana, yani unachapa injili vizuri sana, lakini Isaya nabii tatizo lake lilikuwa ni midomo michafu. Yaani ni mwinjilisti mzuri, akihubiri hapa viwete wanatembea, Kwamba uko vizuri au hauko vizuri ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Acha kujivuna, acha jeuri, kiburi. Mungu ndiye anayekujua. Sawa? Haleluya. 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 Mungu amekupa mali, amekusomesha, umesoma na elimu nzuri na nini, lakini shida yako kiburi. Shida yako dharau. Umeelewa? Tatizo Daudi alikuwa na tatizo hilo, totos. Na alikuwa anapenda sana wamama. Kamwona mtu mwanamke anaoga kule, amevua nguo, akaya amepanda huko jua, nani? Amepanda kule anaangalia, akaona ule mzigo. Akaamua kwenda kuubeba ule mzigo. Kabeba mke wa mtu bwana. Mume wake akamuua. Hapo akamtanguliza mbele jamaa, tangulia mbele. Mtangulizeni huyo jamaa. Roho ndio inamsumbua. Inamsumbua ndani yake kulikuwa na roho chafu. Sawa? Halo? Siku zote unapokuwa mhubiri, ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, nani, angalia sana udhaifu wako uko wapi. Mungu amekubariki, una mali, una cheo, una hiki, angalia udhaifu wako uko wapi, kwa sababu shetani anadili na udhaifu wako uko wapi. Mchungaji unachunga hapo, mchungaji anachunga hapo. Shetani anachotakodili na huyu mchungaji na mama mchungaji ni udhaifu uko wapi kwa huyu bwana. Udhaifu mahali udhaifu upo, anadili na hapo. Kama unapenda hela. Kuna mtumishi mmoja, mtume mmoja anapenda hela sana kwenye Biblia. Anaitwa Yuda. Na mko wengi hapa Mayuda. Anapenda sana pesa Yuda. Yuda ni mtume, amepakwa mafuta. Yesu amepiga magoti usiku kucha, akamchagua na Yuda. Pap. Kumbe bonge la jamaa hatari sana. Lakini pamoja na kwamba Yuda alikuwa dhaifu kwenye eneo la pesa, lakini huyo Yuda alifanyika baraka sisi kwa ajili ya Kristo kumpeleka msalabani ili aniokoe mimi na wewe. Kila kosa, kila aina ya udhaifu ulionao, kuna kitu cha kujifunza. Sawa? Kunguru alitumwa na nani? Na Nuhu aende kufanya nini? Afanye nini? Akachungulia huko afalete nini? Habari. Alipoenda huko akakutana na mizoga. Nani arudi? Kupeleka habari, rudisha. Kunguru sio mtii. Sio mtii. Lakini huyo huyo kunguru aliwahi kumletea nani? Eliya nini? Kumbe kunguru wanaweza kuwa baraka na saa nyingine wanaweza kuwa, haleluya. Unaweza kumdharau mtu kwenye maisha yako, unaweza kumdharau mtu kwamba hafai, lakini kuna siku atakuja kukufaa. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa Daudi ilibidi kwamba ilimgharimu kuacha nani? Totos. Ilimgharimu sana. Sawa? Jamani, amen. Ilimgharimu sana. Kwa hiyo unapogundua kuna eneo fulani la udhaifu, shughulikia kwenye eneo hilo la udhaifu ili uondokane na hukumu ya Mungu. Hello? Ndio maana kuacha ndoto zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa eh? Mnanielewa mpaka hapo? Nisogee. Nisogee. Namba 2. Ni kuacha vipaumbele vyako. Kuacha yale uliyoyaona yanafaa na kumwendea Yesu. Ni kuacha vipaumbele vyako. Kuacha yale uliyoyaona yanafaa na kumwendea Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Ni kuacha vipaumbele vyako, kuacha yale unayoyaona yanafaa na kumwendea Yesu ili akupe vitu vinavyokufaa. Yesu ndiye akupe vitu, sio wewe Ujianzishie vitu vya kwako. Sawa? Haleluya. Haleluya. Kuna mmoja alipanga wanawake watatu, wanne hivi, akapanga. Moja, mbili, huyu Fatuma, huyu Hadija, huyu Neema, huyu nani? Mungu, kati ya wanne hawa nani sahihi kwangu? Mpaka kuona anachagua moja, mbili, tatu. Maana yeye kama yeye amefanya nini? Amewapenda, amewataka. Alafu anamwenda kumuuliza Mungu, kati ya hawa na haya. Hivi Mungu akikwambia hapo hayupo, mapepo lazima atakuotesha mmoja wapo. Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kuacha vipaumbele vyako. Vipaumbele vyako. Inawezekana unapenda Yanga kama mimi nilivyokuwa zamani. Unapenda Yanga, Simba, Manchester, si nini, Vipaumbele vyako hivyo. Tamthilia, Kuna wengine wamefiliwa humo. Tamthilia anapenda sana tamthilia, akikaa hapo masaa matatu, manne, matano mpaka 6, lakini kuomba, kusoma neno hata sura moja tu, hata mistari mitatu hawezi. Kuomba ndio useme kabisa maombi ya sala ya ugali, vinginevyo kufa kufa, ameshakufa. Lakini mwambie kurukaruka, kuimba, we Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu, amejaa maroho machafu. Yanaoimba sio yeye. Ukisikiliza vizuri rohoni ukuta hapa hamna kitu hapa. Hapa ni maiti naimba hapa. Hapa ni maiti. Hujawahi kusikia mtu naimba alafu unaona kama kichefuchefu? Hujawahi kusikia mtu anaongoza sifa, unatamani unamchukia, mpaka unamchukia mpaka unataka kumtoa kabisa hapo. Yaani umtoe. Unaposikia hivyo ndivyo alivyo jamaa, hafai, muondoe. Haleluya. Anaimba vizuri lakini anaimba anakamua sauti, lakini ukimsikiliza rohoni, Roho Mtakatifu anasema huyu hapana. Huyu ameshachafua hali ya hewa huyu. Ananuka kabisa huyo. Hafai kabisa huyo. Halo. Ndio mchungaji akimfukuza hapa, tukimfukuza, jamani. Mbona alikuwa anaimba vizuri sana? Alikuwa anaimba vizuri kwako, lakini kwenye madhabahu amechafua. Yaani alikuwa anaimba vizuri kwa watu wachafu wenzake. Kwa maana nyingine nizungumze. Kama unakuwa roho lazima utajua hapa tumeshachafuka. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa lazima mtu wa Mungu uwe rohoni, sio mwilini. Amen. Amen. Ni kuacha vipaumbele vyako, kuacha yale uliyoyaona yanafaa na kumwendea Yesu Kristo ili akupe ya kwake yeye. Yaani ya kwako, na ndio maana unapookoka kuwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, pale inaanza safari. Umeshahamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho, umehamishwa kule kwa shetani, umehamishwa, umeingizwa kwenye ufalme wa pendo la nani? La Mungu. Ukishahamishwa sasa, huku kuna sheria zake na kuna kanuni zake na kuna taratibu zake na kuna maisha yake tofauti na kule ulikotoka. Sawa, kule ulipokuwa kule ulikuwa unavuta bangi, unalewa, unazini, unafanya usherati, takataka zote, disco, una nini na takataka yote. Sasa ukishahama kule, maisha ya kule usiyalete huku kwa Kristo, mtagombana tu. Sasa Wakristo wanataka yote, wanataka wakiokoka, wakiokoka ukimwongoza sala toba, basi na mengine ya kule aliyokuwa nayo anataka kueleta humu ndani. Ndio maana maandiko yanasema huko nje wako mbwa, huko nje wako wachawi, huko nje wako waongo, huko nje wako waabudu sanamu, huko nje wako waganga wa kienyeji, lakini kwa Yesu Kristo wako watakatifu wa Mungu wa Kristo Yesu, watakatifu waliofanana na Kristo. Haleluya! Wanafanana na watu wa mbinguni. Amen. Haleluya! Ndio maana tumetoka mautini tunaenda uzimani, tunatoka laana tunaenda baraka. Hatutaki tena tutoke laana tuende tuje nazo laana huko. Tunataka tutoke laana tuende baraka. Tunataka tutoke kwenye ugonjwa tuende kwenye uzima. Tunataka tutoke kwenye Ya sopoya. Mtu wa ndani. Hebu sema mtu wa ndani. Sema mtu wa ndani. Sema mtu wa ndani. Sema mtu wa ndani. Mimi nazungumza na mtu wa ndani, sawa? Haleluya. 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 Namba tatu. Namba tatu. Ni kuyakataa mawazo yako, fikra zako na kuziona hazifai, isipokuwa wazo na fikra ya Mungu pekee juu yake. Ni kuyakataa mawazo yako, fikra zako na kuziona hazifai, isipokuwa wazo na fikra ya Mungu pekee juu yake. Ni kuyakataa mawazo yako, mkato, fikra zako na kuziona hazifai, isipokuwa wazo na fikra ya Mungu pekee juu yake. Narudia mara mwisho. Ni kuyakataa mawazo yako, fikra zako na kuziona hazifai, isipokuwa wazo na fikra ya Mungu pekee juu yake. Nimesema mkiona mtu anasinzia anafanya nini? Nikiona mtu anasinzia alafu wewe hujamfinya anakuja kukufinya wewe jirani yake. Kila mtu awe mchungaji kwa mwenzake. Maana hapa tunaongea na mtu wa ndani. Nataka tu mtu wa ndani awe na uhai ili na mtu wa nje awe na nini? Na uzima. Amen. Haleluya. Haleluya. Mtu wa ndani akiwa na akili anamfanya na mtu wa nje awe na nini? Na akili. Sawa? Haleluya. Haleluya. Mtu wa ndani ni muhimu sana ndugu yangu. Ndio maana saizi hapa unalishwa, anakula mtu wa ndani ndiye anayekula. Mtu wa nje anatakiwa mtu wa ndani anataka kumcontrol mtu wa nje. Ili la nje linasubiri tu tayari, linasubiri tu mtu wa ndani aseme. Huyu mtu wa nje hana shida, yeye anasikiliza tu, unatakaje? Nikupeleke wapi? Sawa? Nikupeleke wapi? Sawa? Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote. Anazungumza mtu wa ndani. Sawa? Kaenda kuhubiri injili. Kuna idara ya uinjilisti hapa, si ndio? Hasa idara ya uinjilisti kile imekufa, watu wamekufa. Habari ya kushuhudia ipo. Maana mtu wa ndani amekufa. Alafu mapepo yanasema twende bwana kwa mademu. Twende bwana tukaibe. Twende bwana tukasengenye. Twende sikufanye nini? Twende Yanga, Simba. Na yeye mkikaa na vijana watatu wawili watatu, Yanga, Simba. Hakuna jambo la maana linaloongelewa. Yaani wote wamekufa. Alafu jioni unakuta wanakuja rabo shata rabo rabo rana rabo rana rabo rana. Yaani hiyo lugha hiyo basi kwa sababu ni elimu walishazoeshwa hivyo ibaki hivyo, lakini ndani hamna kitu. Empty. Nafsi imekamatwa. Nafsi na mwili zimekuwa kitu hiki kimoja. Mwili, roho imebanwa, imefishwa. Ndio maana napenda mambo ya dunia. Usipende wala mambo. Sasa wewe unampenda Yanga kuliko mpenda Mungu. Sasa si dunia hiyo, roho ya dunia imekuvaa. Halo? Mama anapenda nywele. Wamama mpo? Nywele, nywele. Nywele zitawaua. Nywele. Twende nikasuke kilioni. Zinaitwa kilioni, eh? Zinaitwa nini? Twende kilioni. Wewe hivi unaenda msiba kila siku? Hilo ni pepo hilo. Twende, sijui mnapata wapi majina haya? Unapataga wapi sijui? Zingine za hivi za kufunika hivi zinaitwaje? Za kufunika hapa zinaitwaje? Ya zinaitwa nywele jicho moja. Watu wa ajabu sana. Nataka nywele kama za nani, za nini?
Anaitwa nani? Zuchu. Ameoa, ametengeneza manywele makamba kamba yale imeshuka mpaka huku. Na wenyewe hao nataka kama za Zuchu. Kanisuke kama za Zuchu. Amezipata wapi Zuchu? Wewe umebeba roho ya Zuchu. Iko ndani. Tukikemea pepo linalipuka. Zuchu. Wewe bandika uone. Utasikia pepo linalipuka. Kwa sababu ile ni roho, sawa? Kama za nenda kwenye mnisuke kama za pepo, roho ile umeibeba. Unatembea nayo Zuchu, Zuchu, Zuchu. Unapenda nywele kuliko nini? Ni kuyakataa mawazo yako, sawa? Nimesema sawa? Ni kuyakataa mawazo yako, fikra zako na kuziona hazifai, isipokuwa wazo la nani na fikra za nani? Za Mungu peke yake. Neno la Bwana. Lipe kipaumbele neno la Bwana. Lipe neno la Mungu kipaumbele kuliko mambo yako yote. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Anasema tafuta kwanza ufalme, ufalme, alafu mengine utafanya nini? Utazidishiwa. Ukitaka kufanikiwa, kwanza fanya mapenzi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Nia ya kuhubiri kwako isiwe nia kupata pesa, nia kupata pesa, nia kupata umaarufu. Hubiri kwanza Yesu atukuzwe, alafu yeye atakuinua. Usijiinue wewe, Yesu akuinua. Akikuinua wewe hakuna wa kukushusha. Ukijiinua wewe lazima utashushwa tu, lakini Yesu akikuinua juu, anasema nikiinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu. Akikuinua Yesu hakuna wa kukushusha. Hata kuzimu yote dunia nzima ijipange kukuangamiza, watajikuta wote wanapigwa upanga, wanaondoka chini, wanaondoka chini, hawezi kukufikia kwa sababu tayari Bwana ameshakuinua. Haleluya, haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie unaelewa.
Naelewa.
Mshike mkono, mwambie unaelewa. Mtikise hivi, mwambie unaelewa. Mwambie unaelewa wewe.
Wewe.
Umesikia wewe?
Umesikia wewe?
Huyo mtu wa ndani yukoje?
Mtu wa ndani yukoje?
Mtazame huyo mtu wa ndani vipi?
Mtu wa ndani vipi?
Mwambie, muulize mtu wa ndani yuko hai amekufa?
Mtu wa ndani hai amekufa.
Muulize na mtu wa ndani amekufa au yu hai?
Mtu wa ndani amekufa au yuko hai?
Muulize tena.
Mtu wa ndani amekufa au yuko hai?
Mwambie kesho siku 7 za kufunga na mwambie tena mtu wa ndani, sema na mtu wa ndani huyo kesho ni kufunga na kuomba.
Kesho siku 7 za kufunga na mtu wa ndani, kesho ni siku ya kufunga na kuomba.
Mtu wa ndani anajibu niko radhi, lakini huyu mimi wa nje. Shida ni mtu wa nje, sawa? Haleluya. Mtu wa ndani yuko tayari, lakini mtu wa nje anambana mtu wa mimi sifungi. Mchungaji ametangaza. Bahati nzuri hapo kuna neno bwana mchungaji amesema hapa, hata ukiwa hujafunga wenzako hapo hapo. Tena hapo wamepiga makofi siri siri siri. Nyosha baba mchungaji, nyosha maele wote kufunga. Baba yule ana huruma. Ana huruma fulani afu ana ameotea moyo kwamba hata kama hujafunga. Ni neno la hekima tu amewapa, sawa? Lakini uwe na akili. Mchungaji ana hekima fulani, unajua. Yule mchungaji wote wa ajabu. Sawa? Hamaanishi amekuruhusu kweli. Neno la hekima tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigie makofi kwa ajili ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4. Namba 4. Ni kukubali kugeuzwa nia na mitazamo ili uanze tena kuyatazama mambo kama yatazamavyo Mungu. Ni kukubali kugeuzwa nia na mitazamo ili uanze tena kuyatazama mambo kama ayatazamavyo Mungu. Ni kukubali kugeuzwa nia na mitazamo ili uanze tena kuyatazama mambo kama atazamavyo Mungu. Jamaa wanakaza mwendo. Ya uruko angalia bwana usije kaisha hivi. Jamaa tunavyo.
Mchezo unanoga alafu unatukatia. Shinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kukubali kugeuzwa nia na mitazamo ili uanze tena kuyatazama mambo kama ayatazamavyo Mungu. Sasa hii elimu sio elimu ya kidunia sana. Umeelewa? Sio elimu ile ya kwenye vitabu vya kawaida. Hii ni elimu nyingine bana. Kuna mtu wa ndani, mtu wa ndani anataka awe na mtazamo wa kiungu. Sawa? Amen. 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 Mafanikio yoyote, mafanikio ya mtu wa Mungu yoyote yanaanza wapi? Hapo yanakuja, yanatokelezea nje. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sawa? Tawi, sawa sawa. Tawi lizaalo, anasema tawi, kila tawi lizaalo ulisafisha. Sawa? Ili lizidi kufanya nini? Kuzaa. Na lazima kuwe na uzazi wa kiungu. Uzazi, uzao wa kiungu, uzazi wa kiungu. Lazima uwepo hapo unaozalisha mambo ya ufalme wa Mungu. Lazima ugeuzwe nia yako. Lazima ugeuzwe uwe na nia ya Kristo. Yaani nia ya Kristo iumbike ndani yako. Yaani mambo ya kwako unataka kuyazika, mambo ya kwako unataka kuyazika. Yaani kuyazika mambo ya kwako. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unayazika mambo yako yale ulikuwa unapenda sana, yale ambayo unaona kwako ilikuwa nini, yanakupa faida fulani, faida fulani, lakini ukiyapima kwa neno la Bwana kwa Mungu hayapendezi kabisa, na Mungu anachukizwa na hayo unayofanya. Unaamua kuyaacha kabisa, hata kama kwako inawezekana yalikuwa yanakupa faida fulani, yanakupa vitu fulani, vinakupa starehe fulani. Sasa kwa sababu Mungu hataki, inabidi uyaache. Amen. Na ukiacha, tabia ya Mungu ndio inaanza, unaingiza tabia ya Mungu sasa ndani yako. Tunda la uaminifu, upole, utu wema, fadhili, tunda la Roho linaanza kuzaliwa ndani yako. Linapoanza kuzaliwa ndani yako, hata karama za kiungu, karama zile vipawa, ndipo vinapoanza kuzaliwa kimoja baada ya kingine. Haleluya. Haleluya. Zile karama zikianza kuchipuka ndani mwako, kiburi hakipo kabisa, hali ya kujiinua hakipo, hakuna kabisa. Kuna tabia moja nzuri sana ambayo Mungu atakupa, inaitwa tabia ya unyenyekevu. Unyenyekevu unakuwa kama mtoto mdogo, yani kama mtoto mdogo kabisa, kama mtoto mdogo sio kwa watu, mtoto mdogo kwa Mungu kabisa. Manake nini? Kila kitu utakachohitaji, kila kitu utakachokihitaji lazima ukiombee, lazima umshirikishe nani? Kristo Yesu. Don't panic. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kila hatua omba, don't panic. Mwambie mwenzako don't panic. Mwambie tena.
Don't panic.
Mwambie tena.
Don't panic.
Mshike mkono mwambie don't panic.
Don't panic, my friend.
Hata hajui Kiingereza kiung'eng'e hayo, mwambie.
You are hivyo hivyo.
Mwambie don't panic.
Don't panic.
Mwambie tena.
Don't panic.
Mwambie tena.
Don't panic.
Mwambie tena, inawezekana makao hajazungumza hicho kiung'eng'e. Twende. Mwambie tena don't panic. Hallelujah. Acha kuchanganyikiwa. Mwambie acha kuchanganyikiwa. Acha kupaniki wewe. Kila hatua omba. Kila hatua omba. Kila hatua omba. Kila hatua omba. Kila hatua mwambie kila hatua omba. Kila hatua omba. Usichanganyikiwe, usikate tamaa. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Ukila neno wewe utakuwa mshindi. Ukifunga utakuwa mshindi. Na kulitafakari neno utakuwa mshindi. Tabia za Kristo zinakuwa kwako. Wewe unakuwa ni Kristo sasa, yule mdogo wa Kristo. Oh, haleluya. Mdogo wake Kristo Yesu. Haleluya. Oh, wewe ni dogo la Yesu Kristo. Wewe ni dogo la Yesu. Wewe ni dogo la Yesu. Wewe ni dogo la Yesu. Haleluya. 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 Bwana.
Asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa smart, yani unakuwa vizuri sana rohoni, yani unakuwa safi. Sikiza nikwambie, yani ukiishi maisha matakatifu ni raha sana yani sasa. Yani maisha matakatifu, yani safi. Wengine wanishangaa sasa, Mungu wangu wewe. Sasa mchungaji huyu anajifanya, anajiinua. Wewe umesema hivyo watu, nimekuona wewe, nimekusikia. Unasema anajiinua. Anajikweza. Pole. Pole. Na Mungu akusamehe. Wewe umejishusha, mimi nimejiinua. Haleluya. Haleluya. Sikiza, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Haleluya. Kwani ukiishi maisha matakatifu si unajua? Kwani Mungu anajua Bwana. Unajua sisi sio wakamilifu. Ndio maana tena dhambi unaweza kwa sababu sisi sio wakamilifu. Pole, wapo wakamilifu duniani, sawa? Haleluya. Maandiko yanasema watakatifu walioko duniani ni bora, hao ndio walio nao ndio waliopendezwa. Sasa wanasema kuna watakatifu, wapo. Kama sio mtakatifu ni wewe, lakini wapo. Usianze kutuhukumu. Wapo. Nacheka mimi na yule jamaa. Halo. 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 Ni kukubali kufanya nini? Kugeuzwa. Sawa? Kugeuzwa. Lazima ukubali kugeuzwa. Kumbuka tulikotoka. Mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Kwanza uamue mwenyewe. Sawa? Anasema sio mimi nitalibeba furushi la kwako. Samuel hapa yuko hapa, furushi lake. Na wewe una furushi lako. Usije ukasema wewe ni furushi la Samuel. No, no, no. Samuel ana furushi lake mwenyewe. Ndio maana alipokuwa anaitwa wewe hukuwepo. Sawa? Mlipata hapo? Hukuwepo. Waliweka agano nini na Mungu wewe hujui. Sawa? Haleluya. Kwa hiyo ukija hapa unalibeba furushi lako mwenyewe. Na yeye mwenyewe ndio maana atatoa hesabu mwenyewe, na mke wake na mwenyewe atatoa hesabu yake mwenyewe. Baba mume wake atakuwa hayupo. Sawa? Hayupo. Akiondoka duniani huku sisi tunachukua nini? Udongo tunafanya nini? Na mume wake naye anafanya nini? Sawa? Huko kwenye ulimwengu wa roho atajua mwenyewe. Sawa? Anaenda kutoa hesabu. Nilikuweka pale kanisani usimamie kanisa. Mama mchungaji, ulifanya nini? Unajua hao nilikuwa namsubiri mume wangu. Aliyeitwa ni mume wangu basi. Na mimi unajua mimi unasemaje? Unajua Yesu, unajua sasa hivi nimeelewa sasa hizi, naomba nitubu sasa hizi. Unajua nilikuweka pale ili uwe baraka pale. Wewe umefanya nini? Ulimwachia mume wako peke yake, ukasema mliitwa wote. Na wewe kuna cha kwako na yeye kuna cha kwake. Unatoa hesabu pale, ulifanya nini? Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mzee wa kanisa akitokea, unajua mimi pale alinisema ndio aliyenichagua akaniweka pale. Unajua sikujijua kama, lakini niliwekwa pale kama mzee wa kanisa, na mimi aliyeniambia ni mchungaji huyo mzee wa kanisa. Ukujua majukumu yako. Unajua pale nilikuwa mimi nimesimama tu pale, kwa hiyo nijua mchungaji na mimi nilikuwa na mambo ya kwangu. Mambo ya kwako. Ulikuwa unataja jina la nani la kwangu? Uliwekwa pale kwa jina la kwako. Imekuwaje? Unajua yaani hapo utalibeba furushi yako mwenyewe, inabidi utoe nini? Hesabu ya kazi uliopewa. Kwa nani? Kwa Mungu. Kila mtu hapa atatoa hesabu. Furushi lake unabeba mwenyewe, unalibeba. Hivi tukitoka hapo saizi, sijui kama tukitoka hapo kuna watu wengine wataenda hawajui watakula nini. Kuna wengine hapa kule nyumbani vimejaa. Kuna wengine hapa hawajui kama watakula nini na kesho hawajui. Kila mtu kwao. Kila mtu kwao. Sawa? Sawa sawa. Na ndivyo hata kuondoka hapa, tutakapoondoka kwenda mbinguni, kila mtu ataenda kwao akibeba nini? Furushi lake. Ataenda jehanamu au ataenda kuzimu? Ataenda mbinguni au kuzimu? Shauri yake. Sawa? Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Sasa wokovu umfuate fulani. Sikiliza, usimfuate fulani. Mfuate Kristo. Haleluya. Usimfuate mchungaji, mfuate Kristo.
Amen.
Kwa sababu yeye akuletea jina la Yesu. Kwa hiyo huyo ndio kumfuate. Halo? Jamani, halo? Ukimfuata Kristo mtakuwa kitu kimoja hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. La, muda wangu umeisha. Mambo yananoga. Jamani, leo naona tungeishia hapa. Bwana asifiwe. Muda wetu